Kinachoendelea Simba Sports Club ni mgongano wa wapambe wa mabosi tu. Makala hii imechorwa na wino wa Cosmas William Choga na kusomwa kwako na Ludovica Gaston. Mimi ni mtu aliyebadilika. Nimejifunza kwamba mtu anayewasumbua wengine hujisumbua mwenyewe. Ni maneno katika kitabu cha Things Fall Apart cha Chinua Achebe. Chinua Achebe aliendelea kusema zaidi katika kitabu hicho, hakuna hadithi ambayo si ya kweli. Dunia haina mwisho, na kilicho kizuri miongoni mwa watu mmoja ni chukizo kwa wengine. Mpira wa miguu kuwa biashara kubwa zaidi sasa duniani, hawa si wewe tena na bado ingia katika chini kama zamani. Baada ya kupoteza mto mingi, licha ya liwa wao walianza wengine wakaboresha. Makampuni yanashindana kuonyesha ubora wa bidhaa zao katika klabu tofauti tofauti kote duniani, lakini hayakai katika sehemu isiyokuwa na utulivu. Ndani ya Simba Sports Club kuna wadhamini tofauti, lakini kuna wawili wao wameingia katika ushindani ambao umeenda kugawa mashabiki wao, kundi moja upande wa Mohamed Gulam Dewji na upande mmoja upo kwa Jayrutty. Na hao wote wanaingia katika soko la usajili wa wachezaji. Mashabiki hao wamekuwa bendera kufuata upepo na hakuna ubishi. Wanatumiwa na vibaraka wa wawekezaji na wengine wanatumiwa na mtengeneza jezi. Mo Dewji na Jayrutty wao wametulia tu, lakini wapambe hao ambao wananufaika ndio wanaingia vitani kusigina amani. Hapa ndio unawaelewa Young Africans Sports Club kwa nini mfadhili wao ndio pia anahusika au anahusishwa na usajili pamoja na kutengeneza jezi. Huwezi kusikia kelele kwa sababu wapambe wakiingia kati wote wanakutana kwa mtu mmoja huyo huyo. Sio dhambi kuwa na wadhamini wengi, lakini ni dhambi kubwa zaidi wadhamini wote kuwa na mamlaka makubwa zaidi, yaani wanaingia katika ushindani. Mfano, ukiniambia kila msimu huyu analeta mchezaji, hii kwangu ni dhambi kubwa. Nje ya ukuta wa nyumba mtasema mchezaji wa klabu, lakini ndani ya ukuta wa nyumba mchezaji anasimama kama wa mtu fulani. Hili ni kosa ambalo katika makubaliano halikupaswa kuwepo. Leo mchezaji huyu unamkuta kwa Mo Dewji wanasaini, kesho unamkuta huyu kwa Jayrutty wanasaini. Hapa lazima kutakuwa hakuna mshikamano, zaidi ni ushindani usiokuwa na faida kwa timu. Wanasimba wanatakiwa kuongea lugha nyepesi wote kwa pamoja, yaani Kiswahili, sio huyu Kihindi na huyu anaongea Kihaya. Hawawezi kufika popote na wataendelea kuumizana tu. Wakati mmoja wanaweka kuni kavu moto wake, anatokea mwingine anaweka kuni mbichi ili mapishi yanuke moshi. Haipendezi kuona ndani ya klabu watu wanakuwa na mgawanyiko, ili hali wote wanatakiwa kuingia Azam Complex, KMC Complex na Uhuru Stadium pamoja kuangalia mechi, na zaidi wanaijenga nyumba moja. Kuendelea kufanya hivyo ni kuwafungia milango wawekezaji wengine, wafadhili wengine, sababu wataogopa. Kuna mengi ya kuandika, lakini niishie kusema wanasimba, rudini ndani muongee lugha moja nyepesi. Hao wapambe wa wenye pesa wasiwagawe katika makundi yasiyokuwa na faida yoyote kwenu, wakati wao wakitoka hapo wanarudi kuchota tena wakisema, si umeona mpango uliosukwa? Makala hii imechorwa na wino wa Cosmas William Choga, mwanazuoni wa Kiswahili. Ukitaka makala zaidi unaweza kupiga 0765 214 465 na imesomwa kwako nami VICA 7 Vika 7 au Ludovica Gastor.